Bongo Movie imepata pigo kufuatia kifo cha mwigizaji Baki Boban. Huyu ni mwigizaji ambaye alishawahi kufanya kazi na Dude kwenye ile series ya Bongo Dar es Salaam. Kama wewe ulishawahi kufuatilia, basi hii sura itakuwa sio ngeni sana kwenye macho yako. Sasa hiki ni kifo ambacho kwa kweli kimekuwa cha ghafla sana, kwa sababu hakukuwa na taarifa za yeye kwamba alikuwa anaumwa. Kwa hiyo utaelewa kwamba hiki ni kifo ambacho kimeweza kuwashtua watu wengi sana. Ukipita sasa hivi social media utaweza kuona kwamba asilimia kubwa ya mastaa wengi wameweza kuposti kuhusiana na hili, na kwa bahati nzuri tumeweza kumpata mwigizaji Dude kwa sababu walishawahi kufanya kazi pamoja, na kama hiyo haitoshi alikuwa ni kama rafiki wa marehemu Baki Boban. Pole sana kwanza kwa msiba ise.
Ndugu yangu, msiba wote.
Okay, kwanza nataka kufahamu kwa sababu imekuwa ni kifo cha ghafla, marehemu alikuwa anaumwa ama nini tatizo?
Marehemu alikuwa haumwi. Marehemu yeye shughuli zake nyingi alikuwa ni taxi driver na alikuwa anapaki Upanga.
Okay.
Kwa hiyo shughuli zake nyingi alikuwa anafanyia Upanga. Hiyo miaka nenda miaka rudi, ana takriban miaka 20 au 20 na anaendesha taxi. Kwa hiyo huyu bwana kakesha huko kwenye shughuli zake za kukesha, huwa saa 10 alfajiri anarudi nyumbani. Kwa hiyo karudi kapitia msikitini kwa taarifa za nyumbani pale.
Okay.
Katoka msikitini ndo kaja akapaki gari yake pale nje, kwa sababu hiyo taxi ni gari yake. Akasema avute sigara, ndo akakaa kibarazani nje anavuta sigara, ndio alifia hapo hapo. Kwa hiyo watoto walikuwa wanajiandaa kwenda shule, wamemuona kaja, akawaambia anavuta sigara pale nje, ni watoto wa kaka yake.
Okay.
Kwa hiyo watoto wanaenda shule wanamshangaa kalala chini. Sasa aina alivyokuwa kalala, ba mdogo vipi kumtingisha, ikabidi warudi ndani kuamsha wakubwa, mbona ba mdogo kalala vile? Kwa hiyo wanakwenda kumwangalia kuta ameshakufa.
I say.
Kwa hiyo amefia nyumbani, tukakaa kibarazani, haumwi. Sio kusema siku mbili tatu. Na kwenye mechi ya Simba na Yanga tumecharulana sana, kanitumia na mavideo mengi sana, naye alikuwa mtu wa Yanga, kwa hiyo tulikuwa tunasapotiana.
Okay.
Kwa hiyo yani swaiba wangu hakuugua.
Okay.
Maana mpaka nimeuliza familia, kwani alikuwa na tatizo? Wanasema hajawahi kuwa na tatizo. Lakini ndio hivyo, kila mtu na safari yake sheha.
Na kwamba kama unavyosema kuwa na tatizo masuala ya pressure na nini, pengine vitu hivyo hakuwahi kuwa navyo.
Hakuwahi kuwa navyo, ila mtu unajua sisi binadamu tunatembea mara nyingi hatufanyi check up na nini.
Yeah.
Inawezekana alikuwa anaumwa lakini hajui, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaendelea na shughuli zake, ni kama mimi nilivyo natembea. Sasa masuala ya kuwa tuna check check afya yanakuwaga magumu, na kuvuta na sigara nini, pengine alikuwa na pressure, kavuta na ule moshi hivyo labda.
Yeah. Okay. Na taratibu zikoje pengine baada ya sasa kifo chake kutokea kwamba
Wanazika leo saa 10.
okay, mazishi leo saa 10.
Makaburi ya Kisutu.
Okay, na pengine ameacha familia ama familia yake ilikuwa ni kubwa kiasi gani?
Ameacha mke na watoto wawili.
Okay.
Ana mke wake ni mtangazaji wa Radio Mbeya.
Ah, okay. Na wewe ambaye ni rafiki yake wa karibu pengine utakuwa unajua hali ya familia sasa baada ya haya yote kutokea.
Ya, ni kama hivyo wenzetu wana asili kidogo ya Kiarabu, ni alafu ni Waislamu, imani yao ina, ndio maana umeona leo kafa alfajiri anazikwa leo, hamna wanachosubiri.
Okay.
Ingawa mke yuko Mbeya, lakini yeye anazikwa, mke atakuja tu. Unajua Waislamu hawawezi kulaza mwili.
Yeah.
Kwa hiyo yeye anazikwa, kama mke atakuja kufuata taratibu zingine.
Okay. Na tunafahamu kwamba mlishawahi kufanya kazi pamoja kwenye Bongo Dar es Salaam, moja ya series ambayo imefanya vizuri sana.
Ndio.
So labda ni kumbukumbu gani ambazo pengine ukiacha utani ambao unasema mlitaniana kuhusiana na game ya Simba na Yanga, yeye amekuachia binafsi?
Yani ni swaiba, yani niseme yule ni mwanafamilia, ni ndugu, nimefanya naye mambo mengi sana. Tujaanzia Bongo Dar es Salaam, tulianzia Splendid kundi fulani tukiwa CTN mwaka 2000.
Ndio.
Ndio nimejuana naye Baki alikuja. Kwa hiyo tukacheza ITV yote pamoja tukiwa na kundi la Splendid.
Okay.
Baadaye lile kundi likafa mwaka 2004. Tuliondolewa ITV 2004 lilivyokufa, mimi ndo nikaanzisha Bongo Dar es Salaam 2006, nikamchukua swaiba wangu. Kwa hiyo ni ndugu jamaa, rafiki yangu kipenzi, tumefanya naye mambo mengi sana kwa kweli.
I say pole sana Dude, I say.
Sina maneno mengi ya kumuelezea, lakini ni swaiba, nabakia kusema ni swaiba.
Pole sana, pole sana Dude.
Asante sana ndugu yangu.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante kaka.
Alright. So huyo ni Dude akizungumzia kifo cha mwigizaji wa Bongo Movie ambaye anafahamika kama Baki Boban. Kifo kimekuwa cha kushtusha sana kama Dude anavyokuambia, jamaa hajaumwa na imetokea tu kama alivyosema kwamba alivuta sigara, alikuwa anavuta sigara akalala kibarazani na mwisho wa siku ndo mauti ukamkuta hapo. Kama umepita sasa hivi social media unaweza kaona wasanii wengi wamekuwa wakiposti kuhusiana na msiba wake, kwa sababu unaelewa alikuwa ni mwanatasnia. Kwa hiyo hiki ni kifo ambacho kimeigusa industry ya Bongo Movie moja kwa moja.
Yes, ni kweli, na wanasema kwamba kila mtu ana njia yake, unajua. Kila mtu ana namna ambayo ameandikiwa atakufa vipi. Kwa ndugu yetu ameandikiwa hivyo, unaona kabisa hakuumwa chochote. Alikuwa ni mzima kabisa wa afya, na unaona kabisa hana kumbukumbu labda au historia ya magonjwa ya pressure na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni basi imetokea, imefika ahadi yake, na basi tutoe pole kwa familia, lakini pia hata kwa tasnia nzima ya Bongo Movie. Ni msiba wa wote, unaumiza. Ni mtu ambaye unaona kabisa juzi katika mechi ya Simba na Yanga walikuwa wote wakitaniana, lakini leo tayari hayupo naye. Kwa hiyo ni msiba mzito kwa ndugu wa karibu, lakini pia hata kwa marafiki wa karibu. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo na kutoa pole kwa familia.
Sawa, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen.